Mwenyekiti wa kitongoji cha Kanami kilichopo kijiji cha Isangijo wilayani Magu mkoani Mwanza, Robert Mfungo anashikiliwa na Jeshi la Polisi mkoani hapa kwa tuhuma za kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 12. Mtoto huyo anayesoma darasa la sita katika shule ya msingi Igekemaja iliyoko kata ya Kisesa mkoani Mwanza anadaiwa kufanyiwa ukatili huo Agosti 2 mwaka huu na mwenyekiti huyo ambaye ni shemeji yake.
Kwa jina naitwa Mwalimu Patrick Pombe, ni mwenyekiti wa kijiji cha Isangijo. Kweli swala hili tulilisikia, na mimi nilipigiwa simu na mwananchi kwamba njoo kituo cha polisi, kuna mtoto amebakwa. Lakini katika maelezo yake hivyo niambia kwamba yule mtoto anaongea kwamba amebakwa na shemeji yake ambaye ni Robert Excel Mfungo. Ikabidi niondoke nyumbani nikaenda hadi pale kituo cha polisi, nikakutana kwa na yule mtu aliyenipigia simu. Uzuri naye ni mjumbe wa serikali ya kijiji. Nikamuuliza pale, akanieleza kweli ni mtoto anakiri. Askari mmoja anaitwa Afande Amosi, kweli naye alinieleza hivyo hivyo, mtoto amekiri, ameongea kweli amebakwa na mtumiwa. Sasa tunamwandikia PF3 kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Kumwandikia PF3 akaenda akapata matibabu hospitalini pale kituo cha afya Kisesa. Pia na penyewe nilifuatilia, lakini kwa maelezo ya mdaktari na wenyewe pia walithibitisha kweli mtoto amefanyia hicho kitendo. Lakini kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kike, sikuweza kuingia mle ndani, nikakaa nje ili kumsubiri yule mama ambaye aliyekapeleka polisi. Nikamuuliza vipi, akadai kweli wameangalia wamemkuta mtoto ana majeraha.
Kwa jina naitwa Grace Isaac Mashauri, afisa mtendaji wa kijiji cha Isangijo. Kwa kweli ni kitendo cha kusikitisha, ni kwa kweli inauma sana kwa mtoto alivyofanyia hivyo. Kwanza ni kitendo cha ukatili, ni unyanyasaji, pia ni udhalilishaji kwa binti yule. Ni binti mdogo. Nafikiri hata kisaikolojia ameathirika tayari. Sidhani kama ana uwezo wa kurudi shule bila kufanyiwa counseling na wataalamu. Ni kitendo cha aibu sana.
Baada ya mazungumzo hayo, ukafika wakati wa kuzungumza na bibi anayeishi na mtoto huyo kumuuliza kuhusiana na tukio hilo lililompata mjukuu wake, na haya ndiyo majibu yake.
Alipitia huko huko. Alipochukua maji akaenda bafuni, si huko nyuma huko, akaenda kuoga. Si unaona kuna njia baba, mtu akitoka huko si anatoka tu. Akaondoka.
Wewe ukafanya nini baada ya kugundua ameondoka?
Sasa sisi tukafikiri hivi labda akaenda chooni, tukaangalia hamna. Na sisi tukalala, ilikuwa sijui kwenye saa 5 hivi tukalala. Mama yake asubuhi ameamka ameenda kumtafuta mama yake. Mama yake ni mgonjwa, yeye mtoto alikuwa anakaa kwa dada yake.
Kwa upande wao, wakazi wa kitongoji hicho wamelaani kitendo hicho huku wakiiomba serikali kuchukua hatua stahiki dhidi ya mtuhumiwa huyo.
Kwa jina naitwa Adija Nchola Simiyu, niko hapa kitongoji hichi cha Kanami. Hili tukio limenisikitisha sana nilipolisikia. Alikuwa na maana gani? Sangeomba kwa mke wake mdogo kama alikuwa na shida na tendo la ndoa, kwa nini akabaka huyo mtoto? Na wakati ana wanawake wawili, angeenda kuomba kwa mke mkubwa au mdogo akapewa, sio kuzalilisha hivyo watoto. Imetuuma sana, sio siri. Tusa mimi naomba serikali itusaidie kwa huyu mwenyekiti wetu wa kitongoji cha Kanami. Kama amefanya hilo tukio, hastahiliki kuwa kitongoji tena kuanzia leo, maana amefanya kitendo kibaya, halafu amezalilisha wake zake, maana na wanawake wawili.
Umeshatoka, maana tayari ameshaharibu. Hilo ni taifa letu ambalo nilikuwa najitegemea mimi kama mzazi kwa yule binti kuja kuokoa tena jamii. Lakini sasa kama amefanya kitendo kile na kimedhibitisha, kwa kweli sio mwenyekiti.
Naye mke wa mtuhumiwa huyo, Vumilia Kisura, ameeleza kutofurahishwa na tuhuma hizo zinazomkabili mume wake.
Kwa majina naitwa Vumilia Charles Kisura. Mimi tukio hili la mume wangu, yaani kwa kweli nimejisikia vibaya sana. Maana mtu anapokutuhumu hivi umebaka, vile vile wewe mwanamke umeshazalilika hata kwenye jamii, vile vile na yeye kazalilika kwenye jamii.
Tuhuma zinazomuhusisha mwenyekiti wa kitongoji hicho zimegusa shirika la kutetea haki za wanawake na watoto la Kivulini na kuamua kuingilia kati suala hilo, kama anavyoeleza mkurugenzi wa shirika hilo Yasini Ali.
Kwa masikitiko makubwa tunalaani kitendo cha tuhuma za ubakaji ambazo zinamkabili mwenyekiti wa kitongoji wa Kanami wa kijiji cha Isangijo kata ya Bukandwe wilayani Magu. Tukio hili ni la kikatili, ni kinyume cha sheria na jitihada za serikali. Ukiangalia jitihada za serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan iliweka mpango kazi wa miaka 5 wa kutokomeza aina zote za ukatili ikiwemo ubakaji, mimba za utotoni, ambao ni kikwazo cha jitihada za serikali kuwaletea watu wake maendeleo na kutokomeza umaskini. Niombe jamii, vitendo vya ukatili wa aina yoyote bila kujalisha vimefanywa na nani, iwe ni mwenye dhamana, iwe ni mtu havikubaliki na ni kinyume cha sheria. Wasivinyamazie kwa namna yoyote.
Mtuhumiwa Mfungo anashikiliwa katika kituo cha polisi wilayani Magu kwa mahojiano zaidi.